Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi yukawwiru al-layla 'ala an-nahari wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layli wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamar kullu yajri li ajalin musamma. Ala huwa al-azizul ghaffar. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul atu'allimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu bikulli shay'in alim. Amma ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza tena kubakia kwa mtindo ule ule wa dini yetu. Nikisema kwa mtindo wa dini, kwa maana Mwenyezi Mungu amejalia dini hii ambayo iliyo bora na safi iliyo salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuwekea kwa mpangilio, kwa maana tukitoka kwenye ibada tunaingia kwenye ibada nyingine. Hivyo ndivyo ilivyo, hakuna shaka yoyote. Kwa hiyo muumini lazima atizame kwamba akitoka kwenye ibada hii ahakikishe kwamba anayoingia ni ibada nyingine. Kwa hiyo tumetoka kwenye ibada ya swala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika kikao ambacho anakiridhia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo huu ni mfumo kamili, si wa kuzuazua. Na tukitoka hapa basi twaelekea kwenye ibada nyingine. Haya ndiyo maisha mpaka ulimwengu utaondoka. Mwanadamu yumo ndani ya ibada mpaka anayaitikia mauti kumfikia kwenye roho yake, basi pale anafungamana na ibada. Na ndio maana inatakiwa kwa vile yamekuja mauti ajielewe kwamba yuko kwenye ibada, lazima itamkwe shahada, lazima itamkwe shahada, ajulikane kwamba ndani ya mauti hayo alifungamana na ibada kwenye mauti yake. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajulisha kwamba mpaka yatakapofika mauti mtu atakuwa ahakikishe kwamba yuko kwenye ibada, asije akataja miungu mengine, asije akataja vitu vingine dhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamke la ilaha illa Allah. Akaja akatamka vingine, ameharibu utaratibu mzima ambao alokuwa akiishi nao. Pengine alikuwa akipenya penya akidanganya kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu, wakati wa kutoka roho anataja timu ya mpira. Kwa hiyo ametoka kwenye ibada, kaletewa jambo ambalo limekuwa la haki. Kila jambo la haki kwa maana lishapasishwa na limekubalika kwa Mwenyezi Mungu. Mauti ni haki, yashakuja, mtu anaonekana hataki kuitamka haki, anatamka batili. Kwa hiyo lazima ili jambo tukae tuchunguze kwanza. Je, wakati wa kufa hii ibada itaendelea? Mwenyezi Mungu anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Kuonyesha kwamba watu warejee kwenye ibada yao hata kama yatawatokea mauti. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala mtu asijakafa ahakikishe kwamba mauti yake anakufa hali ya kuwa Uislamu wake uko pale pale, au kujisalimisha kwake kuko pale pale. Na aliposema wala tamutunna illa wa antum muslimun, ina maana hapa lengo zima la kujisalimisha sio tunasema mtu asife mpaka awe Muislamu. Hawa waloitwa kwa tamko hili kutahadharishwa na haya, Mwenyezi Mungu alisema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo, anavyostahiki hasa. Maana yake mujitanue hasa, ukiona kwamba hapa mimi ndo mwisho wa nguvu zangu katika kumcha Mwenyezi Mungu. Je, tujiulize kwa hapo tu kabla hatujaingia kwenye suala unapotokezea mauti. Je, hatutorudi nyuma tukasahau yale matendo yetu, tukasahau ahadi yetu tulompa Mwenyezi Mungu, tukayasahau yote, tukataja mambo ya ajabu ajabu? Hebu tuulizane, hebu mwisho wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu wewe na mimi, ndiyo mwisho wetu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutizama mambo ya ajabu, kutizama mambo ya haramu, ndiyo mwisho wetu wa kumcha Mwenyezi Mungu. Mwisho wako wa kumcha Mwenyezi Mungu wewe na mimi, ukatizame kombe la dunia, ndio umemaliza hapo kumcha Mungu, eh? Umemaliza hapo. Yani pirika zako zote umemaliza hapo, umemcha Mwenyezi Mungu. Unakwenda angalia kombe la dunia tena kwa siku ambazo au miezi ambayo watarajiwa kupewa huo ucha Mungu. Atakupa nani ucha Mungu kama huu? Hata ingelikuwa anatoa sheha asingekupa. Sikwambii mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana mtu aangalie, je, upeo wangu wa kumcha Mwenyezi Mungu umefikia hapa? Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msije mkatokezewa na mauti mpaka muhakikishe kwamba mko katika salama, mko katika kinyenyekevu, mwamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye mauti ibada ionekane, na kila kwenye jambo likitokezea jambo lolote, wataka kufanya jambo la kheri au wataka kuazimia jambo lolote, ionekane ibada. Lazima ibada ionekane. Unamwabudu nani? Unataka kufanya jambo lolote, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Yani mtu hata akiamua sasa mimi naamua jambo fulani, arudi pale pale kwenye msingi wa ibada, aendelee pale pale, amkamate yule yule Allah. Kila pahala unakuta lazima Allah aingie. Leo ukiwasikia watu wanasema tena hapa hapana haja ya Mungu, wengine wanakuambia hapa kazini bwana, mambo ya Mungu huko huko. Ada. Yaani inafika pahala shetani ana nafasi, ana maeneo shetani awe peke yake, Mungu asiingie. Wakati shetani anayaingilia ya Mungu, shetani anaingia mpaka msikitini, lakini Mungu asiingie pahala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tusimweke pahala. Tukimweka wale wale wazembe, wale wale wanafiki wanasema hapa hapa na Mungu hapa tumeshaweka, hilo ndo jambo letu, hichi ndo kitiba chetu, hili ndo jambo letu, hapa hapa na Mungu. Lakini jibu la kuwajibu watu kama wale lipo, kama hapa na Mungu mbona wewe upo? Na wewe ondoka basi. Sio useme ya Mungu hayupo tu hapa, ukasema hapa Allah asiwepo. Ondoka na wewe uondoke. Sasa ukiangalia hali Kila pahala lazima abakie Allah awepo, kwa sababu Allah ndiye mwamuzi. Umetokezewa na msiba, jambo limekutokezea la msiba, Mwenyezi Mungu anakwambia rudi tena kwangu. Unifahamu kwamba hiyo ni ibada. Unifahamu kwamba hiyo ni ibada, na midamu ushaona hayo lazima utamke qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umerejesha pale pale huko kwenye ibada, hujatoka kwenye ibada. Mie natafuta maisha. Unatafuta maisha eh? Unayatafuta maisha eh? Maisha yashakutafuta wewe, maisha yamenitafuta mimi, maisha yashatutafuta sisi. Kila mmoja maisha tayari kashapangiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa wewe na mimi tunatafuta maisha, basi yuko yule yule Mungu, ule ule mpango wa dini yetu, ule ule mpango wa ibada zetu. Mwenyezi Mungu anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Hajatoka bado Allah, yuko katika kila sekta, kila nyanja, kila sehemu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Kwa hiyo ukishikwa na msiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Je, ukishikwa na maisha ukasema mimi nitaishi vipi? Maisha haya yamekuwa magumu, sayansi na teknolojia, ulimwengu umekuwa una tabu. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Sisi ndiyo tunawagaia. Maana hii kasm maana yake ni kugawa. Wengine wakawa na staha ya juu, wakawa mamilionia, wengine wakawa chakukila wanakitafuta, wengine ugamba wa meno wanao, wanahaha. Ili kwa nini hapa ipatikane ibada? Kwa nini wengine wakafanywa wa chini, wengine wakapewa? Turejee pale pale kwenye ibada. Matajiri wanaambiwa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut. Toweni ambavyo tulivyokuruzukuni kabla hayajakufikieni mauti, kabla hamjafikiwa na mauti. Wanatajiwa kitu gani? Wanatajiwa kitu ambacho matajiri na wengine masikini kinawatisha, mauti. Mwenyezi Mungu kumbe alijua kwamba matajiri wakitishwa mauti huenda wakatoa, lakini kuna tajiri gani sasa inaogopa mauti mpaka aone anaumwa ndo anasema jamani, niombeni fatha huko msikitini? Kufa hatuna fatha sio? Kwani si uliambiwa we toa mali we kabla haja kukuta mauti? Tena atakuja na boksi zake mbili hapo za biskuti amhangaishe imamu. Tunasema maimamu, mkimwona mtu anastahili kutoa mabilioni ya mapesa, aleta boksi la biskuti, mrejeshe nalo boksi lake. Hatuna haja biskuti zake si. Mwambie rudi rudi. Mtu ana gari VMX sijui ndo VX sijui dule gani limited limeandikwa gari milioni 50, anakuja hapa eti na kiboksi chake cha biskuti. Imamu yupo? Mwambie imamu, wewe huko na shetani wako, nenda huko, hapa hapa na imamu hapa. Anakuja toa eti tena, kwa kuwa kaambiwa vipi ana kensa, haji kutoa mpaka kaambiwa ana kensa, ndio anakuja, jamani, najua hali mbaya, mambo magumu, mambo magumu. Umeambiwa zamani min qabla an ya'tiya ahadakumul maut, sasa yashakuja, unakuja msikitini Yakikukamata hayo yamefika pahala pake. Je, leo tuko wapi? Kila sehemu ya hitaji watu wasisahau kwenye uswala la riziki, si ujanja wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturejesha tena kwenye suala la imani, kwenye suala la ibada. Wa fi samai rizqikum, na huko kwenye mbingu ndiko kunako riziki zenu. Hakuna hata mmoja riziki yake iliyokuwa iko sehemu ya chini. Ikifika chini vile vile Mwenyezi Mungu kaipanga kwa muda wake, halafu akaipanga kwa wakati wake. Riziki nasi fi aidi nasi, riziki za watu sasa zikiteremka huko juu zapita kwenye mikono ya watu. Acha ubakhili, umepata msogezee mwenzio.
Lakini leo hasadi imepamba moto. Unataka ndugu yako awe ana, unataka mimi niwe sina. Kila mmoja anataka awe nacho yeye. Sasa riski ishateremka, yapita kwenye mikono ya watu, ndiyo iwe sababu ya kupata watu vile vile. Ukijisahau kidogo, Mwenyezi Mungu anatuambia ukiingia kwenye ghururi za dunia, ukaona kwamba starehe za dunia zinafaa, ukaona kwamba umeghalibika na dunia, Mwenyezi Mungu anakurejesha wewe na mimi kwenye ibada. Wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau nafasi yako kwenye dunia. Wewe unafikiri nafasi yetu kwenye dunia nini? Kutizama kombe la dunia, kutizama wanawake tu wakapita wamejirembaremba? Nafasi katika dunia kuvaa kondom, nafasi gani hiyo? Nafasi kwenye dunia kucheza bao, nafasi kwenye dunia kucheza makarata. Ukasema mimi mzungu wa pili nao hapa nitashinda tu. Ushashindwa zamani wewe. Wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau nafasi yako katika hii dunia. Jiulize nafasi yako ipi? Ya kiwanja, umepata kiwanja Mbweni, ndo nafasi yako hiyo. Nafasi yako ipi? Umepata muda wa mtembelea hawara kwa wakati, Huna wasiwasi, unapenya penya watu hawakuoni, huu ndo wakati wangu. Unapenya penya wakati wako, huu ndo wakati wangu. Unaambiwa ukiwa na wakati utumie, ndo hivi. Unapenya penya kwa hawara, unamkimbia ambaye anahusika, anayohitajika kufanyiwa huduma, umekimbia, umekwenda kwa mwanamke nje ya ndoa. Ndo hiyo ndo nafasi yako. Wala tansa nasibaka minad dunya, wala usije ukasahau nafasi yako kwenye hii dunia. Nafasi yako wewe na mimi ilikuwa ni ipi? Wama umiru illa liyabudullah. Kabla ya mengine yoyote, hatuja kupelekeni nyinyi mkacheze mpira, mkacheze mabao. Tulichokupelekeni kwanza, kila unalolifanya ujue kwamba hapo liyabudullah. Je, jiulize, unapokaa maskani inapatikana liyabudullah? Inapatikana liyabudullah? Ikiwa liyabudullah haijapatikana maskani, tafuta sehemu ambayo ya kukaa. Hiyo ndo nafasi ambayo mpaka unahakikisha kwamba hapa naweza mimi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Katika taratibu hata za kijiji au mtaa kuhamia, uhakikishe kwamba kutapatikana nafasi ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ardhi, umefika kwenye ardhi hupati kumsujudia Mwenyezi Mungu kwenye ardhi hiyo, hama. Ndio taratibu. Na kuhama kwa ajili ya Allah ni ibada, sio ujitie tu kwenye meli na watoto wako twendeni tukaishi huku. Kuhama, ukahama kwa ajili ya Allah, basi hiyo ni ibada. Na ndiyo maana Bwana Mtume alipohama katika mji wa Maka kufikia katika mji wa Madina, aliwaambia kabisa kwamba huku kuhama ni ibada, huku kuhama ni ibada. Anawapa taarifa maswahaba wake. Waman kana hijratu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli. Anawarejesha katika makusudio, kama mmehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuhama kwenu kutakuwa ibada. Fahijratu ila Allahi wa rasuli, itakuwa mmehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We hama tu nda zako huko Uingereza na watoto wako, hukuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umehama ukafate utwahuti. Na ukijua kwamba saa hiyo umefika kwenye mji hawataki chochote, watu wanafanya maasi, hutoki eti kwa sababu maisha umeyaona mepesi. Watu wanafikiri maisha mepesi kuwa kunapatikana vitu kwa wingi, nchi labda ina vitu kwa wingi. Tunasema katika watu waliopewa vitu kwa wingi ni wale ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu. Mungu kawaporomoshea mavitu ambayo hayana baraka.
Lakini kama watu watamwamini Mwenyezi Mungu, watapewa mazao, watapewa matunda, watapewa neema ndani yake Mwenyezi Mungu atatia baraka. Hapa sisi hatupewi. Kwa sababu gani? Sisi hapa wengi tunasema tumeamini. Tizama nchi ambazo hawakuamini watu wanavyomiminiwa, kwa sababu wale ile ndo dunia yao, halafu ile ile ndiyo pepo yao. Ad-dunya sijnu mu'min waljannatu kafir, dunia ni jela kwa muumini, lakini ni pepo kwa makafiri. Lakini jela yenyewe yawezekana ikapatikana nafasi. Jela iliyozungumzwa hapa, Mtume hakuzungumza kwamba maisha yatakuwa magumu. Mungu hafanyi hivyo. Sio jela ya chuo cha mafunzo, hakusema hivyo. Hapa imekusudiwa jela kwa maana muumini anakuwa hana uhuru, hana uhuru, kapangiwa asizini aoe, maana kafungwa, anafata utaratibu, ndo jela hapa. Maana wengine wanafikiri tumeambiwa hapa jela tena tuwe hatuna maisha, sisi tuko si kweli, si kweli. Imezungumzwa jela kwa maana hatokuwa na uhuru muumini. Ndio anaposema Allah, wama kana limu'min wala almu'minatu idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haiwi muumini wa kweli yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikawa kumetoka hukumu, Mwenyezi Mungu anasema hivi, yeye akaamua amenitapindisha, mie bora nifanye hivi, hao si waumini. Na ndio maana wengine anakwambia kabisa, sisi hatuna Mungu, tuachieni. Kwa hiyo hakuwa muumini wa kweli inapokatwa amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hao wakawa na jambo lao la khiari, hawawi waumini ikiwa kwenye shughuli yao pengine imepangwa harusi, ikiwa haina utaratibu, wakaamua harusi yetu tutafanya kwenye hoteli, bibi harusi ataonyeshwa. Haya ni maamuzi yao, hao si waumini, wametafuta mpangilio mwingine. Tutafanya hivi, tutafanya hivi. Walokuwa waloamini huwa wanafikiriana. Katika kufikiriana nako ni ibada, kuoneana huruma nako ni ibada. Pamoja kwamba itakuja sheria, lakini ukifika udhuru, basi sheria kidogo huwa inakaa pembeni. Nataka kitu hapa nikizungumze, ndo maana nikaja mpaka hapo na utajua. Kwa hiyo kwa mfano, wanawake wana haki zao. Katika haki zao wanawake ni mahari. Wanaweza kusema hata mahari yake apewe Boeing, apewe na magari Fuso, apewe na Maskania, apewe na hayo VX. Haki yake, hakukatazwa, hakukatazwa bwana, haki yake. Kwa hiyo hapo ajue kwamba kudai haki yake hiyo ni ibada mwanamke, lakini unaambiwa ifike pahala ibada ikutane na ibada na sheria mbele ya udhuru, basi sheria kidogo inatenguka. Hapa tunawafahamisha kina mama na wazee wanaong'ang'ania mpaka sasa hivi vijana hawawezi kuoa kwa sababu ya mahari makubwa. Wakawa wanang'ang'ania mahari mtu haki yake. Pamoja na hayo jamaa, Saidina Omar alikatazwa kuhusu habari ya mahari, akaambiwa tuachie, tuachie sisi wanawake tujitanue. Kwani sie tunakataa? Kwani yale uongo? Ule ni ukweli, lakini zama huenda kwa zama na muda huenda kwa muda, halafu vile vile kuna kufikiriana, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ruhamau bainahum, wao wanaoneana huruma wao kwa wao. Sasa ikiwa kwamba kikwazo ni mahari, eti watu wazini wasifate sheria kwa kuogopa mahari, kwa nini tusiyapunguze na haya mahari? Na kupunguza itakuwa dini vile vile.
Na kupunguza itakuwa ni mpango wa dini. Ruhamau bainahum, huoneana huruma wao kwa wao. Sisi tunatakiwa tuoneane huruma, na mwanamke anatakiwa atoe sadaka. Katika kutoa sadaka yao, basi tunawahimiza mmojawapo wapunguze mahari. Si walioambiwa watoe sadaka kwa wingi, walionekana motoni kwa wingi, wapunguze mahari. Tunawaambia vijana waingie kwenye mkondo wa ndoa. Ikiwezekana hata shilingi 15,000 ujichukulie mzigo kabisa, na vijana ndo watapoona raha. Ha? Anaona 15 15 wakiwa 4 60,000, sina tabu. 60,000 kijana anaingia, ana wasiwasi, ana wake wanne. Oh, sijui vitanda, kwani huyu anataka kumuoa atamlaza chini? Na akimlaza chini hatopata kizazi. Bwana Mtume alikuwa akilala kwenye kitanda, sisemi kama kitanda haramu, nafundisha hiyo hali tu inapokwenda. Na ukisikia mahari ya juu wanawake waliokuwa kidai, unafikiri kama ya sasa hivi? Mtu mpaka anaambiwa alete baby care na furniture. Mtu anadundiliza mahari mpaka anaumwa, anapata homa, anaambiwa vipi shehe? Anaumwa bwana, ndo natafuta mahari. Basi we mahari ya kutie homa huyu mke ukiwa naye, si ushakufa na we? Haya mambo lazima tuyaweke sawa, tukae tufikiri. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu katuumba na akili. Wala tansa nasibaka minad dunya, wala usije ukasahau nafasi yako katika dunia. Nafasi katika dunia, kwanza lazima dini ipate nafasi, halafu tena kile anokwenda ya kwako yale yote yahesabike kwenye dini. Ukioa dini, na kila kitu dini, ukishughulika na hili dini, ukifanya biashara dini, hiyo ndo nafasi yenyewe. Ukijenga nyumba huna kibri. Leo kuna nyumba zina mageti, eti wenyewe kwa wenyewe, watu ambao ndo Mungu kawajalia wana mageti, anashindwa hata kumtolea mlango mwenziwe kwenye geti na geti kule mle ndani, wakawa angalau wanapata kupita mle mle. Hakuna fikra hizo, manondo makubwa kwenda juu, vitasa vinene, kila mtu anatoka na gari yake, vioo kiza, na mbwa akamweka nyuma huko, na watoto wake wanarambwa na mbwa. Tabia gani hizi? Anaona ndiyo uzungu, anaona ndio kafika. Anasema tulipokuwa tukiishi kule Switzerland tulikuwa hivi hivi, Uswizi kule tulikuwa hivi hivi, hakuna Na Zanzibar siku hizi tusifatane fatane bwana, tuishi maisha yale bwana. Wenzetu wanaishi maisha ya kistaarabu kabisa bwana. Yale sio maisha ya kistaarabu, ule ni uhuni. Na wewe mnyonge usikodolee macho mwenzangu mie, mali za watu mpaka ukamfanyia husda tajiri akaanza kuumwa na ubavu kwa jicho lako, ukaanza kumpita ukamsema kwa sababu ya mali yake. Ridhika na kile ambacho alichokupa Mwenyezi Mungu, usisahau nafasi yako katika hii dunia. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, na mfanye uzuri kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyieni vizuri. Jiulize, Mungu kakufanyia uzuri kinamna gani? Uzuri wa kwanza Mungu kakupa upi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uzuri ambao alotupa sisi, laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim, kwa hakika mwanadamu tumemuumba katika umbile lililo bora. Si kwanza kuangalia sura, umbile lililo bora kumpa dini. Ahsan maana yake kitu cha hali ya juu. Ukisema ahsan ni sura, watizame wengine sura zao, wengine wako zaidi kuliko wengine, lakini hii ahsan inajumlisha umoja wa uzuri wa kila aina. Kwa hiyo uzuri wa kila aina umo ndani ya dini. Kwa kupewa dini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mpaka sura zinakuwa nzuri. Anasema simahum fi wujuhihim min athari sujud. Unataka nini tena?
Ukitaka tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia tena, huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yashau, kama unataka sura nzuri. Lakini ahsani imekushanya ikiwa sura nzuri.